Yes, ebana, katika episode ya leo tunaona kwamba Saudamini kwa kweli ameweza kucheza na akili ya wakili msomi yani Androth, lakini upande wa BONDITA mwalimu wake leo amekiri kwamba kusoma sio kikombe cha BONDITA, kwani hata alfabeti moja inamshinda, lakini ni kutokana na ukali na mambo anayomfanyia BONDITA. Sasa kabla hatujasonga mbele kuyajua yote yaliyojiri katika episode ya leo, nikusihi tu wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kukutana na chaneli hii, unachotakiwa kukifanya ni kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Enjoy. Sasa pale tulipoishia katika episodi iliyopita ndo tunaendelea leo. Baada ya wakili msomi kuona kwamba Saudamini analeta madeko mengi sana na mambo mengi akiwa anamchanganya akili, basi alimwambia na kumwahidi kwamba tutaenda kumwona daktari. Sasa leo Saudamini mguu kwa mguu pamoja na wakili msomi yani Androth mpaka kwa daktari, na wakiwa wanasubiri majibu, lakini huku basi tayari Saudamini ameshajua namna ya kucheza na akili ya daktari, lakini pia na ya wakili msomi. Tunaona kwamba pale na Androth akiwa anasubiri nini daktari atakachomwambia, huku upande wa pili Saudamini anampelekesha kweli na kumwambia Androth, twende, hujui sasa hivi ni muda wa masomo umeshafika. Lakini daktari na yeye basi anasema kwa nini Saudamini alinidanganya? Lakini baada ya kusema hayo yote, huku Saudamini moyoni mwake akiwa anafurahi sana na kusema kwamba nimeweza kumdhibiti daktari. Sasa je, Saudamini alimdanganya nini daktari mpaka daktari anaingiwa na mawazo makubwa sana? Lakini pia Saudamini alimdhibiti nini daktari? Tuendelee kusonga mbele, utayajua yote hayo ndani ya Kulfi Online TV. Sasa upande wa pili wa BONDITA mambo yanakuwa ni mazito kweli. Leo yuko darasani na mwalimu wake, basi analia tu, ni machozi yakiwa yanamtiririka, huku akiwa anamwomba Mungu na kusema rudi wakili msomi. Lakini mwalimu anamgombeza kweli kweli na kumwambia hauna akili kabisa, kwa ukali, huku akiwa anamkaripia. Na BONDITA akijawana uoga kweli kweli, asijue ni nini la kufanya. Na mwalimu anamwambia hata alfabeti moja inakushinda kuandika kweli BONDITA, na kumwambia kwamba wewe kusoma sio kikombe chako. Tunamwona mwalimu anamkatisha tamaa kweli BONDITA kwamba hata kusoma sio kikombe chake, yani hajaandikiwa masuala ya shule kwa sababu hata alfabeti moja ameshindwa kuiandika. Lakini mwalimu anakuwa hivyo kutokana na kwamba hizo zote ni mbinu za Saudamini, wivu uliomjaa na kutamani BONDITA asijue kusoma, lakini pia aondoke katika nyumba ya Androth ili yeye apate nafasi ya kuolewa kama mke halali. Na hayo yote Saudamini alishaahidi kwamba atautumia ujinga wa BONDITA kuhakikisha kwamba anafanikisha jambo lake. Basi baada ya Saudamini akiwa na Androth kutoka pale hospitalini, Saudamini anatangulia mbele huku akiwa analia na kumwambia wewe huoni kwamba natakiwa kujiua? Lakini wakili msomi anamwambia mimi unasema nini? Mbona sikuelewi? Lakini Saudamini anakuwa mkali na kumwambia mbona hivyo, niache na sitaki unifate. Basi Saudamini anakimbia huku akiwa amejawa na hasira kweli, lakini wakili msomi hakumwacha, akawa anamfuata nyuma taratibu kuona kwamba ni nini anachotakiwa kukifanya, lakini ameshatamka kwamba anatakiwa kujiua. Sasa wakili msomi anamkuta na kumwambia nini unataka kufanya, na kitu kidogo hivyo unakiweka moyoni, kwa nini lakini Saudamini? Sasa je, ni swali langu mimi na wewe kwamba ni kitu gani hicho ambacho Saudamini anakiweka moyoni mpaka anatamani kujiua kwa sasa, lakini wakili msomi yeye anaona ni kitu kidogo sana, huku kwa Saudamini kikiwa ni kitu kikubwa.
Kwa hiyo kwa wakili msomi pamoja na Saudamini mambo yanakuwa yako hivyo. Sasa upande wa BONDITA akiwa na mwalimu wake, baada ya kuona mambo yanazidi kuwa magumu sana, BONDITA inabidi amwombe Mungu kwa sababu sio kawaida, kutokana na ubishi na ukali wa mwalimu anaopitia, basi unamtia hofu sana sana. Basi BONDITA anaita Mungu Durga, naomba tu unisaidie. Basi punde sio punde maombi ya BONDITA yanasikika, huku baada ya mwalimu kuwa mkali sana na BONDITA akaona kabisa hapa sitawezana naye. Basi BONDITA alivyomuita Mungu wake, ghafla mbwa anakuja kwenye miguu ya mwalimu na kumkimbiza kweli kweli, huku mwalimu akikimbia na kuomba msaada, jamani, naomba mnisaidie, naomba mnisaidie. Lakini mbwa anambwekea kidogo amng'ate tu kwenye miguu yake. Lakini hayo yote ni maombi ya BONDITA, na baada ya hapo basi kipindi kiliahirishwa na BONDITA kuwa huru kwenda kufanya mambo mengi ne ambayo yanamtia furaha na amani na kwenda kucheza. Sasa wakili msomi kipindi atakaporejea nyumbani itakuwaje akiwa anasikia ukali wa mwalimu ambao anaufanya juu ya BONDITA? Je, wakili msomi akijua kwamba hizo ni mbinu zilizofanywa ili BONDITA asipate muda wa kusoma na kujua lolote itakuwaje? Lakini pia kwani wakili msomi pamoja na Saudamini ni nini kinaendelea? Je, Saudamini ni mjamzito? Je, kweli ni mgonjwa au imekuwaje? Mimi na wewe hatuna la ziada kwa leo. Nikusihi tu uungane nami kwenye episodi inayofuata na usikose, kwa sababu inakuwa ni nzuri zaidi ya leo. Basi nikuage tu nikwambie bye bye, na nakupenda sana zaidi ya jana.